Imekulazimu kuishindania imani tuliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini? Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Usipoishindania imani, nataka nikwambie utaishia kujiingiza na kufuata mafundisho ya uongo. Kwa sababu, kwa nini aliposema Yuda imetulazimu kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu? Kwa sababu yako mafundisho ya uongo yamejaa, yako mafundisho ya mashetani, ziko roho zidanganyazo zimejaa hapa. Kwa ndio maana kawaambia watakatifu waishindanie imani waliokabidhiwa mara moja tu. Na imani, kumbuka, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ndugu, nisikie, tusipoishi ndani ya imani hatutaweza kufikia mwisho wa hatima yetu. Hatutaweza kufikia mwisho wa hatima yetu tusipoishi ndani ya imani. Hatutaweza kufikia mwisho wa hatima yetu. Sasa ili uweze kufika katika mwisho wa hatima yako, lazima ukubali kuishindania imani. Ile imani uliyoishika uishike kwa uzito, uishike kwa uzito. Hati kikulazimu kupigwa, hati kikulazimu kuteswa, hati kikulazimu manyanyaso, kubali mpaka mwisho. Yuko mtu hapa katika Matendo ya Mitume, aliwahi kuwa na imani ya juujuu. Katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 15 mstari wake ni wa 37. Matendo ya Mitume 15:37, maandiko yanasema, Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alimkataa Marko kwa sababu hakuwa tayari kuishindania imani. Hakuwa tayari. Aliwacha Pamfilia akasema, Pamfilia anaona ni kama kulikuwa viboko, sitaki kwenda kule. Paulo akasema huyu sio wa kuondoka naye, kwa sababu alituacha Pamfilia, siwezi nikakubali kuondoka naye. Maana yake hakuwa tayari kuishindania nini? Imani. Okay, angalia Matendo ya Mitume 13:13. Anasemaje? Kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Okay, angalia. Japo baadaye Marko alitubu na akarudi kwenye njia ya Bwana na akampendeza Paulo, akarudi kwenye njia ya kushindania imani na akampendeza Paulo, na Paulo akasema huyu ananifaa, ukisoma maandiko. Lakini mwanzoni alikuwa ni mwoga mwoga kama wewe ulivyo mwoga. Walikwambia kwa nini wewe unavaa kitambaa? Ninavaa tu, uambiwe tu kweli. Kwa nini wewe uweke heleni kwenye masikio mwanamke? Mbona wewe ni mzuri sana, ukiweka heleni utapendeza. Unasema hapana, usemi hata uhalisia, uambiwe tu kweli. Kwa nini wewe unavaa manguo marefu? Hata kwa nini uvae vimini? Yaani una muoga moga, hutaki kujitetea. Maana yake wewe unafanana na Marko aliyowakimbia kina Paulo kule Pamfilia. Hauko tayari kusema. Hauko tayari kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Timotheo wa pili, hawa ni watu ambao hawakusimamia imani. Mifano ya watu ambao hawakusimamia imani. Marko, kwa sababu hawakufika kwenye hatima zao. Sasa usiposimamia imani, hautafika kwenye hatima yako. Hautaweza kumuona Mungu kwa viwango, kwa sababu ni mtu mwenye wasiwasi na mashaka. Mtu mwenye wasiwasi na mashaka hawezi kuwa na matokeo katika kuamini kwake. Katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ni ya ngapi? Sura yake ni ya 4 mstari wa 10. Anasemaje? Mstari wa 10 anasema hapa. Maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Tesalonike, Kresike amekwenda Galatia. Umeona sasa? Dema yeye naye aliona ngumu. Aliona ngumu. Aliona yeye kuishindania imani hii sintaweza, bora nirudi nyuma. Akarudi nyuma. Ili hali alikuwa mtendakazi pamoja na Paulo. Ndio maana ukisoma Wakolosai 4:14, Luka yule tabibu na Dema wanawasalimu, anamwongelea Dema. Kwa Dema alikuwa mtendakazi na Paulo, akaona rudi nyuma, akaogopa kushindania imani. Maana yake hakuwa tayari kukutana na vita kwa habari ya imani. Sasa wewe uwe tayari kukutana na vita kwa ajili ya imani uliyoishika, imani ya utakatifu ninayoihubiri, imani iliyokabidhiwa, ndio imani ambayo tumekabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Kama yeye aliyewaita alivyokuwa mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Okay. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, maana hiyo ndo ibada yenu yenye maana. Okay. Anaongelea kwa habari ya utakatifu. Sasa sikia, usipokuwa mtu wa mashindano, njia hii huwezi kuipita. Hii ni njia inayohitaji mashindano. Aidha utakuwa mtu wa mashindano katika dini au dhehebu lako tu, lakini sio mashindano ya imani. Sikiliza, Paulo anasema katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Anasemaje? Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bali na watu wote pia waliopenda haya mashindano, waliopenda kuwa ndani ya Kristo. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Hadi mtume alipokaribia kufa anasema imani nimeilinda. Usizani ilikuwa jambo jepesi. Usizani ilikuwa jambo la mzaa. Alipitia tabu zote. Mtume anaeleza hapa aliyoyapitia katika vifungo mara nyingi. Angalia, angalia vita alivyovipiga. Sifikiri mchezo. Wakorinto wa pili sura ya 11. Kuanzia mstari wa 24. Tuanzie mstari wa 23. Wao ni Wayahudi wa Kristo. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakola, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kuchwa nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari ya mzamito, hatari hapo utasoma tu kwa muda wako. Anaeleza vita alivyovipiga, lakini hakukaa na imani, hakusaliti imani, hakuacha wokovu. Aliendelea kusimama, aliendelea kukaza. Sikiliza, imani tulio nayo katika Kristo Yesu, yani wokovu, maana ndiyo tiketi yako ya kwenda mbinguni. Kwa njia ya imani tunahesabiwa haki. Fahamuni basi, Wagalatia 3:7, fahamuni basi wale walio imani, hao ndio wana wa Ibrahimu na ndio halisi pamoja na Ibrahimu baba yao aliyekuwa imani. Ibrahimu alihesabiwaje haki? Je, alihesabiwa haki baada ya kutahiriwa au kabla ya kutahiriwa? Si unanielewa? Maanake kabla ya kutahiriwa alihesabiwa kuwa ana haki, kwa sababu alimwamini Mungu, ikahesabika kwake kuwa ni haki. Sasa kile unachomwamini Mungu kishikilie bila kukiacha. Kaza mwendo, piga vita, ilinde imani kwa gharama yoyote, na Mungu atakusaidia utakapozamiria kwamba mimi niko tayari kuilinda imani, mimi niko tayari kuvipiga vita. Kwa nini Paulo alikuwa anapigana vita? Kwa nini alikuwa anapigana vita? Kwa nini alikuwa anapigana vita? Anapigana vita kwa sababu ya kile alichobeba. Shetani anapambana sana na roho. Kitu cha thamani sana ambacho shetani akitaka ni roho yako. Anaweza akakupa fedha, akakupa mali ili kukuhonga, lakini anachokitaka ni roho yake iliyo ya thamani. Sasa namna alivyopigana vizuri, vita vizuri, sio vita vya mtu na mtu, sio vita vya dini na dini, sio vita vya zebu na zebu kama unavyopigana wewe, vita vya zebu na zebu. Zebu, unakuwa na kiholo cha nini? Nakuuliza, unakuwa na kiholo cha nini? Zebu linakuhusu nini? Kanisa linakuhusu nini? Baada ya kushindania imani katika Kristo, wewe unashindania zebu. Ndio maana unapigana vita vibaya na utakufa kibudu, utakufa kama panya anavyokufa. Nasema hivi, utakufa kama panya. Umeliweka lizebu moyoni mwako. Utafikiri zebu lilikufa kwa ajili yako. Lizebu hilo lilikufa kwa ajili yako wewe. Aliyekufa kwa ajili yako ni Yesu Kristo, sio lizebu hilo. Si unanielewa? Lizebu aliyekufa kwa ajili ya mtu. Sasa Paulo alipigana vita vizuri, sio vita vya mtu na mtu. Lazima ujue unapigana kwa ajili ya nini. Unapigana kuishindania imani ili mwisho wa siku hata kama ukiwa kitandani umelazwa hospitali unasema vita nimevipiga, vita vizuri. Sasa wewe ulikuwa na migogoro ya kidini, migogoro ya kizehebu, umejaa miasili, umekunja uso sababu ya zebu, zebu letu, zebu letu, zebu lenu.
Mwendo nimeumaliza. Anasema mwendo nimeumaliza. Mwendo haumaliziki kiurahisi. Mwendo haumaliziki kirahisi. Shetani hawezi kukuacha unafanikiwa tu. Lazima upigane, hawezi kukuacha. Atakuwa analeta chokochoko, anainua marafiki, anainua majirani, anainua mke, anainua mume. Lengo usimalize mwendo ukwame, kwa sababu heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Anachokitaka Bwana ni mwisho. Ndio wasema kuna heri kwenye mwisho, kuna baraka kwenye mwisho. Ndio maana nakwambia rafiki, angalia umalize mwendo wako salama. Wengi walianza vizuri, waliishia pabaya, lakini mwanzo wako pia utadetermine pia mwisho wako. Hongera sana kwa mwanzo mzuri, Mungu akubariki sana. Lakini shetani anapambana na mwisho wako. Ndio maana Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani humu mna dhiki. Ndio maana Yesu anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Manake duniani mna dhiki, mna manyang'au, mna mashindano, mna machawi, mapepo, Illuminati, mafrimasonare wanawinda. Oh, anawinda uroho, huyu anawinda maisha yako, anawinda. Yani tega ni kutege. Humu duniani uwanja wa vita, uwanja wa vita tupu. Hakuna usalama, ni vita vinapigwa. Ungejua vita vinavyotandikwa. Yaani wewe umekaa unalala, unakula, unacheka tu, hujui vita vinavyopigwa. Heri walio katika imani katika Kristo, maana Kristo yuko kuwashindia. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lakini Paulo anaongea ushindi akiwa anaishi, akiwa anaelekea kufa. Hilo ndo jambo nalo lipo faraja. Sio wewe unasubiri mpaka waje waseme marehemu alikuwa mtu mzuri, marehemu jamani alitujengea nyumba, marehemu alikuwa anatoa sadaka, marehemu alikuwa anajenga kanisa hapa. Ukiwa unaelekea kufa wewe ndio utatushuhudia pia, utatushuhudia wewe. Ndio maana Paulo anashuhudia mwenyewe, mwendo ameumaliza. Hatutaki nyimbo ameumaliza mwendo, marehemu alikuwa mzinzi huko, muuni huko, amevipiga vita vilivyo vizuri, ameumaliza mwendo, ameumaliza imani, ameilinda, ameilinda. Hivyo hizo nyimbo zinaimbwa makaburini. Huku niliko kwetu huku wanapenda sana kuimba hizo nyimbo makaburini, hasa kanisa fulani, kanisa X. Sasa unamwimbia huyo ameumaliza mwendo. Paulo anashuhudia mwenyewe. Hilo linanipa faraja sana moyoni. Kumbe ushindi ni hapa hapa duniani. Pole kwa wanaosema utaokoka ukifa. Haisemi, Biblia haisemi Paulo alishuhudiwa na mtu, alishuhudia mwenyewe. Hakuna kusubiria historia ya marehemu hapa. Unashuhudia mwenyewe. Mwendo nimeumaliza, anaeleza mwenyewe. Kazi nimeimaliza, anazungumza mwenyewe mwanaume akiwa anaelekea kufa, akiwa anaelekea kukatwa, anaeleza historia yake. Hamna kusubiri watu wanielezee historia yangu, naeleza mwenyewe. Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwetu, uko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ay. Paulo. Mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Okay. Nini nataka niseme? Hakikisha unailinda imani. Umalize mwendo salama na vita uvipige. Ulinde imani, umalize mwendo salama na vita uvipige. Vita vizuri vya imani uvipige. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kweli na vita, hasa imani ya utakatifu, ina vita vikali sana. Utapigwa vita ndani na nje, kwenye familia yako, nje ya familia, kanisani kwako. Watu wengi wamekuwa wakipambana sana hadi kwenye makanisa, akiingia, wewe unaita mafundisho ya watu wengine hapa kanisani kwetu, sasa hatufungi vitambaa, hatufanyi hivi, tunavaa heleni. Kwa hiyo watakushambulia na utaishia kukondeana usipokuwa na misimamo ya kujisimamia, usipokuwa na ile hali ya kujitoa, hadi kikupasa kufa, kupoteza marafiki, potelea mbali, potelea mbali. Hata waliokuwa marafiki zetu wanatutukana sawa tu, wanatudharau sawa tu. Tutaishika imani, alimadamu ni imani katika Kristo Yesu, tutaishika. Lolote na liwe, tuko tayari kubeba hii gharama. Yesu amesema mtu yote akitaka kuja kwangu ajikane, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku, naye atakuwa mwanafunzi wangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema amen.